Kwa majina naitwa Hassan Dede, mwenyekiti wa chama cha madereva Tanzania Long Distance Truck and Bus Drivers Association. Ndugu waandishi wa habari, kuna mambo kadha wa kadha yanayoendelea na kuna mambo ambayo tunahitaji kuyafanyia kazi kama chama, lakini kuna mambo ambayo tunapaswa kuyazungumza kama taasisi, lakini kuna mambo tunapaswa kuishauri serikali na kuweza kuona tunapigaje hatua. Pende kusema sisi kama dereva tuna changamoto kuu ambazo tunazo, zingatia maslahi ya madereva ambalo limekuwa ni tatizo. Mwenzangu kazungumza hapa, katibu, limekuwa tatizo sugu, ni la muda mrefu, lakini tuna imani na serikali yetu. Kuna mambo kadha wa kadha ambayo yameshakwisha kufanywa kazi na mengine kupata ufumbuzi na utatuzi wake. Kumbuka Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, dokta kabisa huyu, mama mwenye nguvu kubwa, ametutoa huko tulikokuwa. Mshahara awali ulikuwa shilingi 180,000, hivi leo mshahara ni 300,000 na kitu, lakini japokuwa ni mdogo hautoshi, lakini tunashukuru kwa hicho ambacho kiliongezwa. Tuna imani sana na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Sisi kama dereva tunahitaji kupata maslahi yaliyo mazuri, tunahitaji kupata maslahi bora ili nasi tuweze kukidhi mahitaji yetu pamoja na familia zetu. Ndugu waandishi wa habari, ni kweli kabisa tuna changamoto nyingi ambazo tunazipitia sisi kama dereva. Tunatoka na mzigo hapa, tunakwenda Kongo, tunakwenda Zambia, tunakwenda South Africa. Kama unavyoona mwenzetu hapa, huyu ni mwakilishi kutoka South Africa ambaye kazi zake anafanyia kule, anawakilisha Tanzania. Anatoka hapa na gari, anaendesha gari mpaka South Africa na kurudi hapa. Kwa hiyo ni watu ambao tunapaswa kupewa sifa na kupongezwa kwa hali ya juu. Tunapaswa kuangaliwa kwa jicho la huruma. Tunaomba Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan atuangalie sisi madereva kwa jinsi tunavyopeperusha bendera hii ya Tanzania katika mataifa mengine. Ndugu zangu waandishi wa habari, kumekuwa na wimbi kubwa la wanaharakati ambao wamekuwa wakitumia mgongo wa madereva kujipatia maslahi, kujipatia manufaa ama kujipatia kipato kwa kuandaa migomo mbalimbali, ambao migomo hiyo sisi kama taifa sio rafiki. Tumefanya vitu hivyo, vimefanyika, watu wamekwenda kugoma katika nchi za Kongo, nchi zingine. Ndugu zangu, kufanya kwenda kugoma kwenye nchi ya watu si kwamba dereva kagoma, bali tunakwenda kuitukanisha nchi yetu katika mataifa hayo ambayo sisi tunapeleka mizigo ama tunakwenda kuchukua mizigo kule kuleta huku. Kwa tunafanya wafanyabiashara hawa waone sisi madereva ni mhogo mchungu kwa wafanyabiashara. Maana napochukua gari ya mtu nyumbani na kusafiri nayo na kwenda kugoma kwenye nchi jirani, maana yake tafasiri yake ni kwamba sisi hatuwahitaji wafanyabiashara waendelee kuwepo. Hivyo basi, niombe sana ndugu madereva na ndugu wa Tanzania, tushirikiane kwa pamoja kujenga nchi yetu na kujenga uchumi wetu na kulinda uchumi wetu. Haya mambo ya migomo na haya mambo yanayofanyika yanapelekea leo wafanyabiashara kuona ni vyema mzigo wao wasafirishe kwa njia mbadala. Tukiangalia kwenye mafuta, kuna bomba inaitwa Tazama. Kwa mafuta yanapakiliwa bandari ya Dar es Salaam, yanakwenda moja kwa moja kwa njia ya pipeline, njia ya mafuta mpaka Zambia. Kwa hiyo yale magari ambayo yalikuwa yanabeba mafuta kwenda Kongo, kwenda Zambia, mafuta yale yanabebwa moja kwa moja kwenye nini? Yanapitia kwa njia ya bomba. Kwa hiyo tunajikuta haya magari pia ambayo yalikuwa yanajaza mafuta lita 2000 kwenda Kongo, lita 2500 hayajazi tena. Hata zile tairi zilikuwa zinanunuliwa katika hayo magari, yanapomaliza tairi hawanunui tena hizi tairi, maana yake kodi, gari likinunua tairi, tairi ikiisha, maana yake kodi ya serikali inalipwa. Lakini halikadhalika gari ikijaza mafuta, maana yake Kodi ya serikali imelipwa. Lakini pia halikadhalika madereva hawa ambao leo tunawatetea, ambao tunazungumzia hapa, mwajiri anapoongeza gari, hatimaye mwajiri huyu anaajiri Mtanzania. Kwa hivi sasa tunavyozungumza, makampuni yanakwenda kuwekeza nchi jirani. Kwa hiyo tunajikuta wafanyabiashara tunawapoteza sisi wenyewe, pamoja na kazi kubwa zinafanya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Anafanya kazi kubwa kuhakikisha uwekezaji nchi hii unaendelea na tunapiga hatua, na kweli hatua zinapigwa. Mama anapambana kadri ya halali usiku na mchana kuhakikisha kwamba nchi hii inakwenda kuwa ya mfano. Lakini sisi tunajitahidi kuona kila kukicha wafanyabiashara hawa tunawatibua sisi wenyewe, maana nakabidhiwa mzigo, mwandishi wa habari, mafuta kutoka hapa kwenda Kongo lita 40,000 takiwa nikazipeleke Kongo. Nafika Kongo nashusha mafuta lita 31,000, lita 39,000 au lita 38,000, au pengine kabisa dereva anaamua kuuza mafuta yote na gari anaichoma moto. Can you imagine? Huyu mfanyabiashara atatamani kuwekeza katika nchi hii, halafu dereva anakimbia. Tumetokea tukio juzi hapa, gari imechomwa moto ya kampuni fulani hapa, dereva kauza mafuta yote yale na gari kaipiga kiberiti ikaenda ikaanguka. Matukio yamekuwa yakijirudia, lakini halikadhalika wafanya madereva sisi tumekuwa tukibeba Wasomali, tunabeba watu wasiofaa. Hii yote inamtia hasara huyu mfanyabiashara, anaona hawezi kuwekeza katika nchi hii, bora asafirishe mzigo wake kwa treni. Hivi sasa tunapozungumza, kuna treni ina mpango wa kufanya biashara kuchukua mzigo hapa kupeleka Zambia kwa njia ya treni. Je, wa madereva sisi tumejipanga? Hii ajira tunaionaje kama si kuipoteza? Kwa hiyo niombe sana, nitoe wito kwa madereva, hii kazi tuna wajibu wa kuilinda sisi sote. Kwa dereva yoyote ambaye sasa sisi kama chama tumeamua kutengeneza umoja wa pamoja, tumeamua kutengeneza mshikamano kuisaidia nchi yetu. Kwa dereva ambaye ana tabia hizi za ajabu ajabu, tabia za wiziwizi, tunaomba sasa, huu ni muda wakati wa kutuachia tasnia ya udereva akafanya biashara zingine. Tunataka tubaki na madereva wale ambao wameamua kufanya kazi ya udereva na si kufanya kazi ya wizi. Kazi ya udereva sio ya kutoka huko kwenye kazi zako za tabia mbaya unakuja kujificha kwenye udereva. Sisi kama chama hatutamfumbia macho dereva wa design hiyo, hatutamfumbia macho mtu yoyote ambaye anacheza na tasnia ya udereva. Jingine, tuna matajiri hapa ambao wafanya biashara wazuri kabisa, wanalipa mshahara vizuri. Ukiangalia kama Mahmoud Arabu analipa mshahara vizuri, ukiangalia kama Mataluma analipa mshahara vizuri. Ni watu ambao hawababaishi kwenye mishahara, wapo wengi. Lakini ukiangalia kampuni zetu pendwa na kampuni pendwa kama Asasi inalipa dereva, unafanya kazi kama unafanya kazi nyumbani kwako, unalipwa mshahara kwa wakati. Mshahara ni 300,000 wa serikali ambao umepangwa, lakini Asasi kavuka analipa mshahara shilingi 400,000 mpaka 500,000 mpaka 600,000 mpaka 700,000 mpaka 800,000. Lakini isitoshe anakulipa wewe, anakata NSSF wewe na mke wako na watoto wako, kwamba wewe masuala ya matibabu usihusike nayo. Anakukatia bima ya afya wewe na mke wako na watoto wako na baba yako na mama yako, masuala yote yale wewe uhusiki nayo. Unataka kingine kitu gani? Lakini bado unamuibia, anakukabidhi mafuta uyafikishe, huyafikishi. Unategemea huyu ataendelea kuwekeza kwetu? Tunategemea huyu mfanyabiashara ataendelea kuwepo? Kinachofuata, mfanyabiashara huyu ataanza kuwekeza sehemu ambapo hakuna hizi tabia za ajabu. Kwa hiyo niombe sana madereva wa Kitanzania, tunakwenda kuomba haki. Hatuwezi kuomba haki bila kutekeleza wajibu wetu. Tuyashikilie haya makampuni, tuwazungumze nao kwa utaratibu, tuache hizi harakati za kudanganywa na wanaharakati kwamba tutaweza kudai haki kwa kutumia njia ya mgomo.
Kumekuwa na magrupu mengi sana ya WhatsApp ambayo yanayojadili haki za madereva na maslahi ya madereva. Lakini je, hawa madereva wanajua wajibu wao na nafasi yao katika kujenga nchi? Kwa sababu kimsingi mambo yamebadilika sasa hivi. Nchi nyingi zote ambazo zenye bandari tumeingia kwenye ushindani. Lakini ili huo ushindani tuweze kufanikiwa, mtendaji mkuu ni huyu mtu anayeitwa dereva.
Sasa sisi kama Tanzania tuna watu hawa madereva ambao wanalalamikia haki zao kwamba tuna maslahi madogo, kuna kwenye ukipita huko kwenye magrupu unakuta changamoto nyingi sana. Sasa sisi kama chama tumeona tulizungumzie hili. Sheria kwamba mwajiri na mwajiriwa watafanyaje? Watafanya makubaliano, lakini pia serikali imetoa mkataba wa hali bora, mkataba elekezi kwamba dereva atalipwa kuanzia kiasi fulani. Wapo matajiri ambao wanaolipa zaidi ya kile kiwango elekezi cha serikali, lakini wapo baadhi ambao hata kile kiwango elekezi hawafanyaje, hawakifikii. Lakini pia kumekuwa na watu wanaoitwa wanaharakati, ambao mtu anasema mimi mwanaharakati wa haki za madereva. Sasa ule wanaharakati umeenda kusababisha, kama hatutakuwa makini, tunaenda kuondoa ufanisi wa hawa madereva. Kwa hiyo madereva wanaposhindwa kuwajibika vizuri, manake tunasema sisi kama taifa tunafanyaje? Tunafeli. Madereva anaposhindwa kujua yeye ni nani katika nchi yangu, wale nchi shindani na sisi kibandari watatushinda tu. Kwa sasa kumekuwa na makundi mengi sana ya watu wanaoitwa wanaharakati ambao kimsingi wimbo mkubwa ni haki za madereva. Tushauri serikali kwamba ili eneo la haki za madereva ni kwanza hawa madereva tuwatambue, lakini tuweke mifumo ya kutambua mahitaji yao hawa madereva ili kuhakikisha kuondoa hizi changamoto za madereva. Kama jambo linazungumzwa, Waswahili wanasema lisemwalo lipo. Kama lipo, tuweke mfumo wa kuwatambua hawa madereva ili hizo iko kitu kinachoitwa haki zao zifanyiwe kazi, sawa, na kuondoa hizi changamoto, kwa sababu tukiruhusu haya makundi mengi ya wanaharakati ambao wao wanaosema kwamba wanapigania haki za madereva au wanazungumzia haki za madereva, tutaenda kutengeneza kundi ambalo baadaye inawezekana kwa sasa hivi tusione hayo madhara, lakini baadaye tutakuta kwamba tumepoteza watu wanaopitisha mizigo katika bandari zetu, tumepoteza uaminifu kama nchi, kwa sababu tupo na watu ambao wao kama wao hawajui umuhimu wao katika nchi. Kimsingi kabisa, ndugu waandishi, tunaposema dereva, tunapozungumzia bandari, hakuna bandari ambayo inaweza kafanya kazi bila kuwepo dereva. Huo ndio ukweli. Yaani Mheshimiwa Rais juhudi zote anazozifanya kuhakikisha kwamba bandari yetu inakuwa na ufanisi mkubwa, lakini huo ufanisi unatokana na dereva. Sasa kama huyu dereva hatutamtambua, kama huyu dereva hatutaona umuhimu wake, huo ufanisi utatokea wapi? Kwa hiyo ni lazima sisi kama chama tushauri serikali, lakini pia tumshauri huyu dereva pamoja na malalamiko yake yote anayopitia, lakini aone umuhimu wake katika taifa lake.